Record lebo ya WCB Wasafi katikati ya sakata la Rita Idi Santos na Diamond Platnumz wameweza kumposti Zuchu. Hii ni video ni behind the scene Zuchu alipokuwa akishoot video ya wimbo wa Inama. Sasa sijui kwa nini WCB Wasafi wameweza kufanya hivi, lakini maoni ya watu ni mengi sana kwenye hii video ambayo WCB Wasafi wameweza kuiposti hii video ya Zuchu, na hii ni red carpet ya behind the scene katika video ya wimbo wa Inama. Yeye anasema kwamba linadhalilishwa lakini lipo tu kama jinga vile. Yeye akaja akasema kazalilishwa kuliko Kajala. Huyu anasema kwamba na wewe umekwamilia, kwamba na wewe umekwamilia tu, wewe ndo jinga zaidi kwa sababu unataka Zari ndo awe hapo. Anasema move on bwana. By the way, huyu ni Zari Nation, timu Zanzibar Radio huyo. So ndo eta amekuja hapa na kuandika kwamba linazalilishwa tu lakini lipo kama jinga vile. So huyu hapa anasema kwamba na wewe ndo jinga kwa sababu wewe ndo unataka Zari awe hapo alipo Zuchu. Na huyu akaja akasema wewe naona unaumia sana na maisha ya Zuchu wewe. Huyu anasema kwamba ulitaka ajiue au? Huyu anasema kwamba mbona wewe Zanzibar Swede alizalilishwa, anasema kuwa alizalilishwa kama jinga au umesahau tukukumbushe. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba uzee umeanza kubisha hodi kwa Zuchu. Huyu anasema kwamba uzee sio kilema, uzee ni zawadi kutoka kwa Mola na sio kila mtu anaipata, hata wewe hutoipata wala kuikaribia, utaenda kabla haujafika. Watu wanatoleana laana tu huku kwenye comment. Huyu anasema kwamba mwanamke mzuri mstaarabu mwenye akili, lakini sijui kwa nini anateswa na mapenzi jamani. Huyu akaja akasema uzuri wake kwamba uzuri wake uko wapi, heshima yake ni ipi? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ajiwekee heshima basi, maana hizi dharau ambazo wanamfanyia zimezidi. Zura ni mmoja tu, mdogo wetu, nyota yako ni kali sana, wacha jua la haki likutendee. Anasema ukimya ni dawa tosha. Pia anasema kwamba mimi ningelikuwa Zuchu nikitoka Wasafi naenda kuwafungulia kesi ya unyanyasaji wa kisaikolojia na udhalilishaji. Huyu anasema kwamba Zuchu anadili na mume wake, sio hao vikaragosi wengine. Zuchu kazalilishwa kuliko Kajala Masanja na mwanaye. Huyu anasema kwamba Zuchu ni smata kuliko mwanamke yoyote yule. Anasema yeye ndo mke halali kabisa, wanaume wote wanachiti na siku zote wife wins. Huyu akasema kwamba thank you so much for this. Anasema kwamba amani ndo kila kitu. Huyu anasema yeye Monde alisema ameoa na picha akaposti, na nilikuwa kiongozi wa dini pale pia. Huyu anasema kwamba akili hiyo kwa sasa hawezi kuwa nayo, maana anajiona yeye ndio kamuweza huyo bwana, yani anajiona mzuri dunia nzima. Tusubiri siku akizinduka atatoka tu bila kushauriwa na mtu yoyote kama wenzie walivyotoka. Huyu akasema kwamba Zuchu, just to remind you, anasema wewe ni pretty, sexy, gorgeous, hard working, selfless and many more. You deserve kila kitu kizuri katika hii dunia. Huyu akasema pia kwamba Zuchu, sisi tunakupenda sana hata kama kuna changamoto mbalimbali ambazo unazipitia. Zuchu, sisi tunakupenda sana, keep shining. Zuchu, mambo vipi? Nipe kazi ya kumrekebisha Diamond Platnumz, huenda hajatahiliwa vizuri. Huyu akasema pia kwamba mwanamke mzuri mwenye nyota yake na roho yake Mrs Nasibu. Yeye anasema kwa uzuri gani bwana, acha kudanganya watu wewe. Yeye anasema kwamba mti wenye matunda siku zote ndo siku zote hupigwa mawe. Keep shining my dear, God loves you so much. Huyu akaja akasema kwamba mnataka kesi ya Zuhura Wasafi, kwamba mnataka kesi na Zuhura Wasafi. Yeye akasema kwamba she is so beautiful inside and outside. Huyu akaja akasema mnajifanya mwamjali sana wanafiki nyie, msokuwa na haya ninyi. Watu wanawashambulia kweli kweli Wasafi, eti mnajifanya mnamjali sana wanafiki nyie, msokuwa na haya ninyi. Yani WCB Wasafi, mmeona yule binti alivyoandika about artist wenu Zuchu, alafu mahakamani? Anasema kwamba halafu mahakamani hamjaenda wala polisi. Anasema nyie ni watu gani nyie?
Huyu akaja akasema kweli kabisa. Huyu anasema kwamba tatizo linakuja, hakutaja majina ya mtu, hakutaja jina la mtu direct, so kisheria pale hakuna kesi. Huyu anasema kwamba mbona kwa voice note alitaja kabisa jina. Huyu hapa anasema kuwa Nasibu kwamba Nasibu nani, maana anaweza sema sio Nasibu yeye. Ukisikiliza vizuri hapa hakuna kesi ya direct. Huyu akaja akasema punguza vilio bwana, wewe unaijua sheria wewe. Haya, waanze na shemshem. Huyu akasema kwamba kama ninyi WCB ni wazuri, mngetoa statement na mkubali au mkanushe yote yanayoendelea au kusemwa huko mitandaoni. Anasema kuwa as we know, nyie wote mpo mmeunganishwa kwenye hili sakata linaloendelea. Mbona mjifanya zifu kuwa hamjui chochote kinachoendelea? Anasema sisi kama mashabiki wa Zuchu tumechoka na jinsi ambavyo Zuchu kila siku anavunjiwa heshima kwa sababu tunampenda sana. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema Zuchu njoo nikupeleke kwa mganga, mapenzi atakuua. Huyu akaja akasema pia kwamba tunampenda sana Zuchu sisi, kwamba tunampenda Zuchu sisi mafansi wake, ila anachotuuzi ni kubaki Wasafi. Fansi wake kwamba fansi wake tunaona hathaminiki wala hapendwi, ananyanyaswa na familia nzima ya Wasafi, akiwa na mume wake mpaka ndugu zake, ndugu wa mume wote. Anasema kwamba atafute sponsor, amtoe Wasafi, maisha yaendelee. So hayo ni maoni ya mashabiki zake Zuchu, wanasema mafansi wanaompenda